Kwa majina naitwa Toheri Nzogela, meneja wa huduma kwa wateja CRDB tawi la Korogwe. Tunawakaribisha wateja wetu kujipatia huduma, na kama benki ya CRDB mnafahamu tunaongoza kwa ubunifu wa huduma kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa leo tungependa kuongelea huduma ya Al Barakah au Islamic Banking. Kutokana na mahitaji ya wateja wetu, hususan wale wanaofuata misingi ya Kiislamu, tumeanzisha huduma ya Al Barakah kwa upande wa akiba na pamoja na mikopo. Na kwa nini tumeanzisha huduma hii? Kwa sababu katika imani ya Kiislamu inaharamisha riba, kwa maana inakataa riba, lakini imehalalisha faida. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wangependa kufungua account au kuchukua mkopo CRDB isiyokuwa na riba, hii huduma ya Al Barakah ndio huduma mahususi kwao. Na kinachofanyika ni kwamba ikiwa ni mtu binafsi au ikiwa ni kikundi au ikiwa ni taasisi inayofuata misingi hii ya sharia au misingi hii ya Kiislamu, basi huduma hii ya Al Barakah ni huduma maalum kwao. Na kwa kuanzia kwa sasa tunashirikiana na BAKWATA Korogwe kwa kufungua akaunti za vikundi kupitia mfuko maalum wa Mufti ambao tunauita Mufti Development Fund au MDF. Na hizi akaunti tunafungua kwa vikundi vyote vya Kiislamu ambao wameungana katika vikundi, na ni vikundi ambavyo vina shughuli mbalimbali zilizowaunganisha pamoja, na lengo likiwa ni kuweka akiba na pengine kuchukua mikopo. Lakini pia watu binafsi tunawakaribisha kufungua akaunti hizi za Al Barakah, na pia ikiwa ni taasisi, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni taasisi yoyote ya Kiislamu ambayo inafuata misingi ya Kiislamu, basi ni wakati mwafaka kufika katika benki ya CRDB Korogwe na matawi mengine ya karibu kuweza kufungua akaunti hizi. Na tunajua wako watu ambao wanajishughulisha na kilimo. Tunayo akaunti ambayo inaitwa Al Barakah Fahari Kilimo. Hii basi nayo ni akaunti isiyokuwa na riba yoyote. Kama tulivyotangulia kusema ni kwamba ni haramu kupokea riba, lakini pia kutozwa riba. Kwa hiyo kama wewe imani yako inakataa kupokea riba au kutoa riba, basi njoo uweze kujiunga katika benki yetu kupitia huduma hii ya Al Barakah. Na kwa kumalizia, niwashukuru sana wateja wetu wale ambao tayari wameshafungua akaunti za Al Barakah. Tuwashukuru BAKWATA Korogwe kwa ushirikiano ambao tumeendelea kuupata. Tumeweza kufungua akaunti kwa vikundi vingi katika mji wa Korogwe na maeneo yote ya jirani. Na sasa tunaendelea na tunapenda wengine wote ambao bado hawajafungua waweze kukaribia katika matawi yetu au kupitia mawakala wetu ambao wako maeneo mbalimbali. Tunao mtandao mkubwa sana wa mawakala. Kama uko mbali na tawi letu la Korogwe, unaweza ukafika kwa wakala aliyepo jirani aweze kufungua akaunti. Ukifika pale mwambie nataka akaunti ya Al Barakah. Na kama unahitaji huduma ya mikopo, wasiliana nasi kupitia matawi yetu au kupitia namba za huduma kwa wateja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Kalage, ni katibu wa Jumuiya ya Vijana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Korogwe, lakini pia ni mratibu wa mfuko wa maendeleo wa Mufti, Mufti Development Fund, kwa kifupi ni MDF. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Shehe Abubakar Al Zuberi ambaye ametuletea wazo hili, na katika wazo hili la kuanzisha mfuko huu ambao umepata usajili namba 493070, usajili wa kitaifa huu ambao unawezesha vikundi vyote ndani ya nchi hii kuweza kuaminika kupitia halmashauri zetu na kupitia taasisi za kibenki. Kwanza kabisa kirefu cha MDF ni Mufti Development Fund, ambao ni mfuko wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania na kazi zake ziko chini ya BAKWATA kupitia ofisi ya Mufti.
Lengo kuu la kuunda vikundi ni kujenga ushirikiano katika kupiga vita maadui watatu wa mwanadamu, yaani ujinga, umaskini na maradhi. Kutokana na mafundisho ya Uislamu yaliyodhibiti ndani ya Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapaswa wanadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu yeye pekee na kuishi maisha ya duniani kwa kuabudu, kwa kumudu mazingira yao wakiwa na elimu na uchumi na afya njema. Kwa sisi Korogwe tuna halmashauri mbili, halmashauri ya mji Korogwe na halmashauri ya wilaya Korogwe vijijini. Vikundi vitapewa cheti cha usajili. Vikundi hivi vitafungua benki ya kaunti CRDB Al Barakah Islamic Banking. Vikundi vitapendekeza mradi gani vinaweza kuufanya kwa kushirikiana na washauri wataalamu wa miradi. Vikundi vitajiwekea akiba kila wiki kwa makubaliano watakapokubaliana wao kwa mujibu wa malengo na kuanzishwa mradi wao wa kiuchumi. Wanakikundi ndio watakuwa wanasimamia akaunti yao. Vikundi vitasimamia mradi kwa makini na kuhakikisha unakuwa uendelevu na baadaye kupata faida ya wanakikundi. Muhimu ni kuboresha miradi ya kikundi, kutengeneza ajira ya uhakika na kipato kwa wanakikundi, familia zao, na wakati huo wakiendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo, kwa kushirikiana na wenzetu wa CRDB Korogwe, niwashukuru sana kwa sababu wametupa ushirikiano ambao unafanya vikundi hivi sasa baadhi vimeshaanza kupata akaunti na vimeshaanza kujiwekezea akiba zao ili kuweza kuaminika, kuweza kupata mikopo ambayo itawaendeleza katika shughuli zao za kiuchumi ambazo wanatarajia kuzifanya kutokana na maainisho ambayo wameainisha.